Mambo.
Safi sana.
Tumefurahi sana kukuona mahali hapa.
Shukrani sana.
Kwa nini uko hapa leo?
Nipo hapa kwa sababu ya tukio linalotokea hapa.
Ndio, ndio.
Hili ni tukio ambalo nisingeweza kulikosa.
Ndio, ndio.
Yes.
Kwa sababu gani unahisi kwamba usingeweza kulikosa?
Ni ibada. Mi naamini ibada yote naniita.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona kwamba imeandaliwa ibada hii, nikaona ni sehemu ambayo natakiwa kuwepo na ndio maana nimefika.
Ndio, ndio.
Yes.
Kuna namna gani ambavyo umejisikia kuona manguli hawa wa muziki wa Injili Tanzania kuungana pamoja na kuonyesha upendo na kufanya kitu kikubwa kama hiki?
Ni fundisho kwa watu wengi ambao tunamtumikia Mungu kwa njia yoyote kwamba sisi ni mwili mmoja.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Tuko katika mwili mmoja na tunatumikia kanisa. Kama kanisa, miili yetu ndiyo hekalu. Kwa mwisho wa siku tunapoungana hivi tunatengeneza nguvu ambayo yawezekana bila kuungana isingekuwepo.
Ndio, ndio.
Rose Muhando, Christina ni watu ambao wamefanya makubwa sana kwa kuwezeshwa na Mungu.
Ndio.
Kwa lolote linapounganisha kwa ajili ya Mungu, mimi nadhani ni picha nzuri sana hasa kwenye industry ya gospel.
Ndio.
Tuna tija, tuna haja kubwa sana ya kufanya mambo kwa umoja, ndipo tutamhubiri Kristo kwa ukubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Nadhani ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz kusapoti tamasha kubwa la gospel kama hii. Hii wewe unaizungumziaje?
Mi nasema ni neema, ni neema.
Ndio.
Mungu anazidi kuonesha kwamba anaweza akaingia sehemu ambazo watu walikutegemea.
Huko ya ni kweli.
Yes. Kwa Mungu kumgusa Diamond kuwa part ya hiki kitu, tunaweza tukaona kama ni kawaida, but it's not normal.
Ndio.
Kuna jinsi ambavyo yeye mwenyewe ana operate kupitia hata wale ambao sisi tunawaona hawapo kanisani.
Ndio.
Sio kwamba sio watu wa Mungu, ila hawapo kanisani, lakini watatumika kupeleka injili.
Ndio.
Leo Diamond kahubiri injili kwa njia ambayo watu wengi sana wanaweza wasiione.
Ndio, ndio. Wasielewe, ya.
Exactly. Kwa hiyo hii ni neema ya Mungu. Mimi nasema namtukuza tu Mungu kwamba ameweza kufikia pale ambapo yawezekana kwa nguvu zetu, mawazo yetu tusingeweza kufika.
Ndio. Ndio.
Yes.
Unawaambia nini? Kuna Wakristo ambao wakiona umoja huu ambao watu wa Bongo Flava wakaungana na watu wa gospel wakafanya kitu kama hiki, kuna baadhi ya Wakristo wanaona kama hawa wenzetu si Wakristo sawa kama sisi. Hawa watu unawaambiaje?
Mungu anatupenda wote. Mimi huwa napenda kusema kauli moja. Mungu anatupenda wote, ila anawapendelea wale walioamini na kukiri kwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yao. Anawapendelea, lakini anawapenda watu wote. Kwa hiyo tunapomwona mtu yoyote anaweza kuingia kwenye swala la gospel, tusianze kujudge. Cha kwanza kabisa tuamini Mungu anampenda, lakini ili apate upendeleo wa kimungu inabidi amkiri na kuamini kwa Yesu ni Mwokozi wa maisha yake.
Ndio, ndio.
Yes.
Asante sana.
Asante sana.
Naona kwenye mtoko huu wa Pasaka watu wengi wamependeza, na wewe pia umependeza na suti yako.
Asante sana. Asante sana.
Basi ubarikiwe sana.
Asante sana.
Haya, asante. Mtazamaji wa T-Media, kama ambavyo unaona huu ni mtoko wa Pasaka na hii ni Gospel Info, ambapo Gospel Info ndani ya Mlimani City katika mtoko huu wa Pasaka tukikuleteeni mambo yote yanayoendelea katika mtoko huu wa Pasaka ambao Christina Shusho pamoja na Rose Muhando wameweza kufanya. Hapa kuna jambo kubwa sana. Christina Shusho anazindua albamu yake inayoitwa Hararati, lakini pia Rose Muhando anatimiza miaka 20 ya huduma yake. Si mchezo. Baki hapo hapo.